Wake amenituma niletee huyo mzungu nimuone, ambaye ndo babu yake.
Wow. Okay, mambo vipi? Hii ni JPS TV Online kwa vile kupashana nitaka wa mada ya kila la kijiji kama hivyo tuko na pamoja na Ken pamoja na Feko wa mada leo ogopi. Tuko kwenye tukio muhimu ambalo limeandaliwa pamoja na vijana hawa wawili. Tunauliza baadhi ya maswali na kujua ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Mambo vipi?
Sana.
Uko poa?
Kinyamwezi.
Naona Unyamwezi umevaa brother.
Eh.
Utuangushage
Mimi nazingatia kila muda hata nikilala hivi hivi.
kabisa.
Hivi hivi tu.
Mambo vipi brother?
Nyamwezi.
Nakuona.
Nipo.
Dadi nyingi kichwani.
Nyamwezi sinajua tena.
Eh, Unyamwezi eh?
Hivi vitu lazima vikae kichwani.
Eh? Ili mademu akupenda.
Mimi napendwa, hamna sio. Kawaida wewe unaelewa lakini.
Eh?
Yesu nilikataga.
Eh?
Sasa sipendi mimi, sipendwagi. Wewe hapendi tena, mimi ndo napendwa sasa hivi.
Toka nimemwachia mdogo wangu.
Mimi natafuta hela tu sasa hivi.
Kweli? Yeah.
Mapenzi nimemwachia mdogo wetu. Kwa hiyo upendo mpende wewe.
Ampenda wewe. Feko vipi na kitu cha kutuambia kwa siku ya leo?
Kwanza nataka niwaambie kwamba kijana ambaye anaongoza sasa hivi kwa kupendwa. Napendwa kweli.
Nani huyo?
Napendwa tu, naona raha. Sio mimi mwenyewe ninapopangiliwa tu. Mwanamke wangu ananiambia nyoa hivi, mimi sitii marastarata kama mwanamke wangu ananiambia nyoa hivi, tia hivi kwa
Hadi unaweza
Eh?
ananiongoza vizuri sana mwanamke wangu.
Hivyo wanawake ambao asema wanawake ambao wanasema kwamba sisi hatupendi wanaume ambao wana dread kwa sababu labda wana tabia mbaya, ni wachafu, sijui na nini. Hivyo wanakuwa wanakosea au ni kweli Feko kwa baadaye kwa sababu wao una dread.
Hilo
Niulize mimi. Hao ni wauni.
mimi ndo nina dread.
Yeah.
Dread ni muonekano sawa.
Okay.
Sasa kama wewe umeona hapo amevaa kikofia huyo, mzuri mvuta bange.
Yeah.
Ana hali mbaya sawa. Ila kuta mimi weka zangu dread muonekano tu sasa. Na labda nikiweka kipara na kuwa mbaya.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo weka zangu dread ni muonekano. Kwanza mimi mtu wa Mungu na mjua Mungu, mcha Mungu.
Eh.
Sasa dread ni muonekano tu.
Kweli? Yeah.
Ni kama vile ulivyosuka tu. So ni mkubwa wa mchungaji.
Yeah. Kabisa mtoto.
Na tunaishi naye.
Eh.
Sogea mama.
Hivi mama, nataka niulize swali. Hivi unaruhusu mwanao kuona dread au?
Huyo kwanza mimi kama Diamond.
Ni star. Hey.
Yeye anajua
Wakati ni mchungaji.
Mimi ni mchungaji, ina maana Biblia inatuambia hivi.
Eh.
Biblia inatuambia hivi.
Eh.
Kile mtu alichokifanya
mchungaji ni
Yeah.
ina maana ana uhakika nacho, lakini kuna siku ataacha.
mmesikia nyewe watoto mnaoni kataga kisa
Eh. Mruhusu mama.
Mimi namruhusu kwa sababu si maamuzi yake.
Yeah.
Kuna siku ataacha.
Ila kiupande wako hujapendelea.
Asijapendelea. Namwambia mtoto wangu
Ah.
mimi ni star siwezi.
niige mimi.
Kuige wewe mama.
Aniige mama.
Sasa hao walikuwa ni washamba.
Mimi ni mchungaji na mwinjilisti na yeye aige hivyo hivyo.
Sasa mimi hao walikuwa ni washamba. Umesikia hao walikuwa ni washamba, sasa mimi sio mshamba.
Sasa hawa na wao waleta mitambo.
Yeah.
Ule ni mama yake na mzazi na ule mzazi.
Okay, shikamoo.
Muwaulize mawili matatu.
Marhaba. Ujambo.
Sijambo.
Ndo kajifungua.
Yani kajifungua mtoto wetu.
Okay. Una kitu gani ambacho umemwandalia mwanao?
Kuna zawadi nyingi tu za kumletea kama mjukuu wetu. Ndio.
Mmeletea nini labda?
Wewe mtoto sogea.
Tumemletea baby show.
Ah.
Tumeleta kitenge cha kumkanda mtoto wetu. Kwa tuna shida.
Yeah. Okay.
Na mtoto mwenyewe tumemuona.
Kajifungua mtoto gani?
Wa kike. Mtoto wa kike.
Oh, jua hata mtoto wenyewe.
Huyu ana makosa, alikuwa hajanipa.
Huyo mtoto anaitwa Faibe Ken.
Huyu mume wake amenituma niletee huyo mzungu nimuone, ambaye ndo babu yake.
Kweli. Wow. Mzazi mwenyewe yuko wapi lakini? Mbona tumuone?
Ndio yule.
Ah, jamani mzazi baadaye tutamfuta baadaye. Aka wewe Feko mada, umeleta zawadi gani kwa mzazi?
Kwanza ni familia, unajua sio familia. Kwa hiyo nikifika tu ni zawadi tosha.
Yeah.
Na namwombea kwa Mungu awe.
Au utapeli huo brother.
Sio tu sisi tuna mchango
Eh.
Kubwa sana.
mkubwa sana.
Wewe kujua tumechangia nini?
Eh, ndio nataka mseme, sasa mseme hapa hapa.
Kwanza tumechangia kila yani unaona hivi vitu. Mnamuona huyo hapa?
Yeah.
Bajeti zote nimempa mimi.
Ah, mama na mapozi jamani.
Sio Mike Star anakaje kinyonge.
Ila na uchoyo hajanipa mjukuu. Ila na uchoyo. Sitamuongeza mwingine huyu. Akimuona jinsi anavyopendeza na yeye anafurahi.
Ona kile chombo.
Eti mtoto wangu amelelewa sehemu nzuri.
Yeah.
Nzuri.
Chombo chenyewe kilichozalika hapa.
Tengeneza rafiki, hakiko kizuri kimetengenezwa.
Wewe mwenyewe ulivyokikuta kwangu ukamisi.
Usione vimependeza, vimemelea.
Mwenzangu. Wewe.
Tengenezwa toka mwanzo, angalia shape yenyewe.
Hela
Jamani, okay, tunataka tuone mtoto.
Ningeomba umsaidie mzazi kwa sababu
JPS Online, kwa pamoja tukupashe.